Ya maandamano ambapo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amesema maandamano ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya UKUTA yaliyopangwa kufanyika Septemba mosi yamepigwa marufuku. Mkuu huyo wa mkoa ametoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma waendelee na kazi kama kawaida kwa kuwa mkoa umejipanga kwa ulinzi na usalama. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Noela Njawa kutoka Songea.
Maandamano haya yamepigwa marufuku katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Akizungumza ofisini kwake katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge amesema mwananchi yeyote atakayeshiriki kwenye maandamano hayo atakuwa anafanya makosa.
Hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayeshiriki maandamano haya ambayo kimkoa tumeyapiga marufuku.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma ametoa wito kwa madereva pikipiki za biashara kwa Songea maarufu kama Yeboyebo kutotumika katika maandamano hayo, na pia amewataka baadhi ya wafanyabiashara na wananchi wa kawaida nao kuacha kuchangia maandamano hayo.
Wasitumike kwenye maandamano haya, wasilaghaiwe kwa kupewa vitu vidogo vidogo ili washiriki haya maandamano. Haya maandamano sio halali, watajikuta kwenye matatizo ambayo sio mazuri.
Amesema wananchi wote wa idara mbalimbali ikiwa ni pamoja na elimu, yaani wanafunzi wote waendelee na shughuli zao kama kawaida.
Sisi kama mkoa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba usalama na amani vinakuwepo kuanzia siku nzima hiyo tarehe 1 na kuendelea. Na kwa maana hiyo wananchi wafanye kazi zao kwa amani, waende kazini, wafanye shughuli zao za uzalishaji bila kuwa na hofu yoyote.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma amesema maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika Septemba mosi yamepigwa marufuku kwa kuwa hayana baraka za vyombo husika. Noela Njawa, TBC, Songea.